Yes, he bwana, mambo vipi my friend? Karibu sana kwenye channel hii. Kama kawaida mimi ni Teacher Sharak. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yangu, basi fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa na updates mbalimbali. Taarifa mpya iliyopo ni kuhusu usaili, yani interview kwa wale wa ajira za ualimu. Taarifa zimeshaanza kutolewa kupitia akaunti ya kila mwajiri kupitia katika akaunti yake ya Ajira Portal. Kwa hiyo kama uliofanya maombi ya ajira ya ualimu kupitia akaunti yako ya Ajira Portal, basi tembelea kwenye akaunti yako. Ukishatembelea kwenye akaunti yako, nenda kwenye sehemu ya My Application, kisha utaona mambo yafuatayo. Moja, utaona kama umechaguliwa au umeitwa kwenye usaili. Kama umeitwa, utakuwa umeambiwa na tarehe na kituo ambacho unatakiwa kuripoti kwa ajili ya usaili. Na kama haujaitwa kwenye usaili, basi utakuwa umewekewa sababu ya kwa nini haujachaguliwa katika usaili, yani haujawa shortlisted. Na ukishajua sababu hiyo itakusaidia ili katika application zingine uwe makini kuto kukosea ama kuweka taarifa ambazo zitakuwezesha kuchaguliwa katika usaili mwingine. Mojawapo ya sababu ama makosa ambayo yameorodheshwa kwa baadhi ya watu ambao nimekutana nao, moja ni wengi wamekuwa hawaja upload mojawapo ya vyeti katika mfumo wake. Yaani mfano huja upload cheti kimojawapo tu au umeupload cheti kimoja katika sehemu zote, kwa bahati mbaya ukashindwa kuchanganua cheti kipi ni kwa kipengele gani. Mfano kwenye sehemu ya cheti cha form 4 umeweka cheti cha form 6, alafu cheti cha form 6, sehemu ya cheti cha form 6 bahati mbaya umeweka cheti tofauti ama hujaweka kabisa. Hiyo ni sababu kubwa ambayo wengi wao wamekutwa wako nayo. Lakini sababu ya pili ni mihuri kwenye vyeti kama tangazo lilivyosema. Tangazo lilisema kwamba hakikisha vyeti vyote vimepigwa muhuri na mwanasheria. Sasa kuna watu waliattach cheti ambacho hakina muhuri. Utakutana na hiyo sababu ambayo kikawaida itakusaidia katika application zingine uwe makini kufata matakwa ya tangazo. Na sababu nyingine ambayo ipo nimeiona ni qualifications ambazo watu wengi wamezijaza za kielimu ambazo haziko sahihi. Aidha haziko sahihi kwa maana ya kwamba umekosea qualifications zako, umejaza vipengele tofauti, au qualifications zako haziendani na aina ya tangazo na matakwa ya ajira katika tangazo husika. Mfano tangazo linahusu mwalimu wa chemistry and mathematics, alafu wewe qualifications zako umesoma masomo tofauti na hayo ama hujasoma kabisa masomo hayo ya ualimu. Sasa moja kwa moja unakuwa umeingia sehemu ambayo sio sahihi kwako. Yaani ni kama watoto wa mjini wanasema umeingia cha kike. Kwa hiyo ukishaziona sababu kama hizo, basi zinakupasa kurekebisha ili siku nyingine utakapoitwa kwenye interview jitahidi uwe makini. Na ndio maana nikiwa kama mmojawapo watu ambao wanajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuhakikisha tunaelekezana namna ya kufanya ili kila mmoja apate kile anachostahili kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kama ukikuta kwenye akaunti yako hakujajazwa chochote, yani hakuna neno shortlisted wala not shortlisted, basi hiyo ina maana kwamba huenda bado kuna awamu nyingine zinakuja za watu watakaoitwa kwenye usaili mpaka zitakapoisha. Kwa hiyo cha kufanya ni kuendelea kutembelea katika akaunti yako mara kwa mara ili uweze kujua kama kuna taarifa yoyote mpya ambayo itakuwepo kwa wakati wowote. Hilo litakusaidia kujua ni kipi cha kufanya kwa wakati gani. Tutaendelea kukupa taarifa zozote ambazo zinaendelea kutokea, lakini mwisho ni kusihi ya kwamba kama kuna sehemu yoyote umeona nakwambia kuna majina yanatolewa ya wote walioitwa kwenye interview, hilo jibu ni hapana. Kila mmoja anatumiwa jina lake, taarifa zake kupitia katika akaunti yake mwenyewe. Kwa hiyo usipoingia mara kwa mara ukategemea ipo siku utaona PDF yenye majina, hutakuja kuiona. Wewe tembelea akaunti yako utapata taarifa zako. Asante, endelea kusubscribe channel yangu.